Wanafanikiwa kuweza kulinda, ni kitu ambacho kwa kweli kwa Mlandege wamefanikiwa, kwanza psychologically, lakini pili approach ambayo mwalimu aliingia nayo imeweza kuwa matokeo chanya.
Kuna siri ya timu kubwa tunaambiwa zinakuwa zina uwezo sana kubadilika kutokana na mazingira.
Yeah.
Simba leo uliona walibadilika na nini kilikoshindwa kufikia malengo?
Kikubwa unaweza kubadilika aina mpira uliona, ndio dribbling zake, labda kwa mfano Saido, ile mikimbio yake ambayo huwa ana dribble sehemu ambayo anakulazimisha mlinzi kuweza kufanya makosa, lakini angalia jinsi walinzi wa Mlandege jinsi ambavyo walikuwa wanaweza ku intercept au kuzuia zile njia ambazo Saido anakuwa anakaribia eneo la 18 yard. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli lazima kwanza uwasifie Mlandege kuweza kufanikiwa kuingia na approach sahihi ambayo Simba ndio huwa wanaitumia kutokana na style of play ambayo huwa ni possession style of play au dribbling kuingia kwenye eneo la 18 yard. Kwa hiyo kwa Mlandege wamefanikiwa, approach ndio kitu cha msingi ambacho kimewawezesha leo hii kuondoka na ushindi na kutoa kombe la Mapinduzi la mwaka huu 2024.
Ni ushindani, ni hamasa. Tuliona watu wakilaumu, wakitoa maoni kwenye mtazamo tofauti kuhusiana na baadhi ya mechi kwenye upande wa waamuzi. Ni pressure ya mashindano, ni ushindani ama ni matarajio?
Of course pressure ya mashindano, lakini siku zote pia matarajio, unajua unpredictable. Kwanza mechi ya leo hapa, kabla ya mechi matokeo haya yameshangaza wengi. Kabla ya mechi ukiwa ukizungumza na mtu yeyote, zaidi ya 60% anapewa Simba kwamba Simba atashinda, tutafunga Mlandege, lakini kilichotokea ni tofauti, na hii ndio huwa ladha ya mchezo wa mpira wa miguu. Panapokuwa na mechi ambayo ni unpredictable, yani haitabiriki au matokeo tofauti na vile watu ambao walikuwa wanakadiria, ndio huwa yanaongeza thamani ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ukiangalia kwanza ni ile matarajio ya watu, lakini unakuwa inapotokea matukio tofauti, kwa hiyo watu ndio baadaye huwa wanakuwa sasa na vision nyingine, kwa sababu ujue mpira bado ndio the most passionate game on the planet, kwa maana ya watu huwa anazungumza with passion kwamba haiwezekani, anaamini na akishaamini hicho kumbadilisha huwa inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu ni passion yake, ni moyo wake, sio akili yake, ni moyo wake ndio unaomlazimisha aseme huyu mchezaji ni bora kuliko huyu, wala sio akili yake, ni moyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinapelekea kuwa na mtazamo tofauti kwamba wewe utaona hichi, mimi nitaona hichi.
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapa Unguja, Zanzibar, kwamba watu wa aina Ahmed Ally, Ally Kamwe, Masanza, Zaka Zakazi wameleta kitu kingine ambacho kina ladha zaidi nje ya uwanja. Unaweza kumzungumziaje Ahmed Ally ambaye yeye kafika hadi fainali?
Of course Ahmed Ally kwa kweli amehamasisha, hapana shaka. Ahmed Ally mmoja kati kwanza akapata tuzo pale juu kwa kweli, tunamshukuru sana Dr. Mwinyi kwa kweli kwa kile ambacho alichokithibitisha, kwanza ile ku appreciate kwamba mchango Ahmed Ally, mchango wake aliotoa ni mchango mkubwa sana, kuhamasisha wapenzi na washabiki ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimehamasisha. Ndio sababu unaona kwanza wapenzi ambao ukizungumza tu hapa wapenzi leo uwanja hapa jinsi ambavyo ulivyojaa, au ukiangalia kwenye mitandao kitu akizungumza Ahmed Ally, angalia viewers, angalia comments, ndani ya nusu saa unaweza kukuta comments 400 au 500. Hiyo ina activate na inaongeza thamani ya mchezo.
Ui.
Viewers ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza thamani. Ukiona investors ameinvest, ujue atapata return on investment. Ndio sababu tunaona hapa leo hii hapa bingwa amepewa milioni 100, mshindi wa pili milioni 70.
Okay.
Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweza kwanza kuithaminisha hili kombe la Mapinduzi na kuweka rekodi kwa miaka hii 60 ya sherehe za Mapinduzi, lakini kwa kuvutia pia wawekezaji wengine kuanza kuweza kuwekeza huko mbele ya safari. Inawezekana bingwa akafika hata milioni 500.
Wewe ulikuwa kiungo bwana, leo Ngoma kachukua tuzo ya mchezaji bora mashindano.
Yeah.
Kwako hii unaionaje?
Of course kwa sababu amekuwa na consistency ya performance, kwa sababu kikubwa ni performance ambayo amekuwa akiperform tangia mechi ambazo amekuwa akicheza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimethibitisha ile consistency ya performance, kwa maana ya mechi zote ambazo amekuwa akicheza yeye amekuwa na perform katika high level. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alistahili, kwa sababu kamati imefanya tathmini na kuangalia kwanza mchango wake katika ushindi mpaka Simba pale alipofika, lakini pia na masuala ya discipline, nidhamu ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinatumika kumchagua mchezaji bora.